Ni ripoti mbalimbali ambazo zinajiri kutokea katika maeneo mbalimbali, na hii ni Uhondo TV. Kwenye ukanda wa kimichezo ninayo taarifa kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB yenyewe, kama ambavyo imetoa taarifa yake kwa vyombo vya habari, imesema kuwa kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Aprili 27, 2022 ipitia mwenendo na matokeo mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi Kuu ya NBC mechi namba 151 Azam Football Club dhidi ya Young Africans. Klabu ya Yanga imepewa onyo kali na kutozwa faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la kuingia uwanjani kupitia mlango usio rasmi katika mchezo huo uliofanyika kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam Aprili 6, 2022. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ambayo imetajwa. Klabu ya Yanga pia imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kumrushia chupa mwamuzi msaidizi wa mchezo huo. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 41 kifungu cha kwanza ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Mechi namba 152 Coastal Union dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kurusha chupa uwanjani baada ya mchezaji wa timu hiyo Meddie Kagere kufunga bao katika mchezo huo uliochezwa Aprili 7, 2022. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni tajwa iliyoweza kuweza kuadhibu hao. Mechi namba 161 Mbeya Kwanza na Coastal Union. Klabu ya Mbeya Kwanza imepewa onyo na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa mashabiki wake na baadhi ya viongozi kuingia uwanjani na kushangilia pamoja na wachezaji baada ya kumalizika kwa mchezo hapo mchezo huo kwenye uwanja wa Majimaji mkoani Ruvuma 23 Aprili 2022. Hii ni kwa mara ya kwanza kwa klabu ya Mbeya Kwanza kutenda kosa la aina hii. Hivyo ndivyo ambavyo imeweza kueleza kuhusiana na mechi hizo za ligi kuu. Lakini kwenye ligi kuu ikiendelea kusema kuwa klabu ya Geita Gold nayo imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kuvamia chumba cha kubadilishia nguo cha klabu ya KMC kuwapiga maafisa wa timu hiyo Bwana Yaya Tostao ambaye ni mtunza vifaa na Bwana Peter Kuzungura afisa usalama wa timu kisha kuiba jezi 30 zenye thamani ya shilingi 750,000 na pesa taslimu shilingi 250,000. Kamati imeitaka Geita Gold kulipa gharama ya jezi zilizoibiwa na pesa taslimu ambazo jumla yake ni shilingi milioni 1. Tukio hilo lilitokea saa 6 mchana wa siku ya mchezo Aprili 23, 2022 kwenye uwanja wa Nyankumbu Girls Secondary School. Adhabu hiyo kama ambavyo imeweza kuelezwa, mashabiki wa klabu ya Geita Gold Bwana Saidi Ramadhani na Bwana Omar Kirumbi wamefungiwa kuingia uwanjani kwa kipindi cha miezi 12. Mashabiki hao ndio waliongoza wenzao katika tukio la kuwashambulia maafisa wa timu ya KMC na kusababisha upotevu wa jezi na pesa taslimu. Mechi namba 163 Dodoma Jiji dhidi ya Mbeya City Football Club. Mchezaji wa Mbeya City Paul Nonga amefungiwa michezo mitatu kutozwa faini ya shilingi 500,000 na kutakiwa kulipa gharama za uharibu wa mlango na wa kuingilia chumba cha kuvalia nguo cha uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Mchezaji huyo alielekea moja kwa moja kwenye vyumba vya kuvalia na kupiga teke mlango baada ya kufanyiwa mabadiliko ya kiufundi na kocha wake dakika ya 53. Timu ya Dodoma Jiji nayo imetozwa faini ya shilingi milioni 1 na kutakiwa kulipa gharama za uharibifu wa kitasa cha mlango wa chumba cha kuvuliwa kilichotumiwa na timu ya Mbeya City katika mchezo huo uliofanyika Aprili 23, 2022. Mashabiki hao walikwenda katika chumba hicho kwa lengo la kuwaondoa maafisa usalama wa timu ya Mbeya City huku mechi ikiwa inaendelea. Kwenye upande wa ligi kuu ndivyo ambavyo ilivyo. Nitakuletea taarifa nyingine inayoeleza kwenye upande wa ligi daraja la kwanza Championship, adhabu ambazo zimeweza kutolewa na shirikisho na bodi ya ligi Tanzania TPLB juu ya makosa hayo ya kinidhamu, makosa mbalimbali katika michezo hiyo ambayo imeelekezwa. Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia Uhondo TV, na hizo ni update za kimichezo na taarifa za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri. Mimi ni Top Scorer Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Usisahau kusubscribe.